Pokea salamu zako Malikia. Pokea salamu zako Malikia.
Nimezipokea.
Malikia, kuna shida. Shida.
Shida yako naifahamu. Kamata hii.
Asante Malikia.
Hiyo bangili na masharti. Haifai kuguswa na mwanadamu yoyote wala mchawi isipokuwa wewe peke yako, kwa sababu wewe una nguvu za majini pia.
Ndiyo.
Kwa nini umuulize hilo swali? Nijibu. Kashinde. Chungu ni kikavu, kinahitaji damu. Kashinde.
Ndio mkuu.
Kashinde. Hii ndio sadaka.
Ndio mkuu. Vipi kazi niliyokupa umeifuatilia?
Ndiyo mkuu, nimefuatilia lakini sina nguvu za kutosha, kwa sababu wachawi wote wana nguvu kuniliko. Kwa hiyo naomba uniongeze nguvu.
Umenikasirisha sana.
Nitamaliza kazi yako mkuu, bado nachunguza.
Kwa nini Sumea amekuja hapa ameniambia nasumbuliwa na wachawi na wewe nimekupatia kazi? Una nguvu za kutosha, unafaa umsaidie Sumea.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitafanikisha jambo lako. Sawa mkuu, nimekuelewa, nitafanikisha jambo lako.
Nataka kabla ya siku 3 kufika hiyo kazi hiyo imeshaisha.
Sawa mkuu.
Mimi nimeamka mchafu hivi. Nimelala niko msafi kweli, yani oh, nimependeza lakini sasa sijaelewa. Huyu mwanamke ataniambia huyu mwanamke leo.
Wewe mwanamume wako apenda maneno asokujua nani?
Ah, anapenda maneno nini bwana? Kwani tumelala watu 50 huko ndani?
Maji ya kuoga uletewe ama?
Ah, mimi sijakuelewa bwana.
Ah, basi keti na au michanga kama utakumaja kuoga.
Ah, mimi hapa paka kieleweke. Mwanamke ataniambia vizuri leo. Tumelala watu wawili hapo ndani.
Watoto. Mambo leo ni noma leo eh. Mke wangu. Mke wangu. Mwanamke toka ameenda wapi? Mambo gani haya? Na kwamba nalala msafi na mka mchafu. Hmm? Huyu mwanamke yuko wapi huyo? Huu mtaa nao vipi siku hizo mtaa? Iwaje mimi namka nalala msafi na mka mchafu? Ah. Haya nao makubwa leo haya. Haya leo makubwa kabisa haya. Ni makubwa sana ambayo sijayaona. Huyu mwanamke toka ameenda wapi? Mke wangu. Mwanamke toka ameenda wapi? Kata sana. Wapi mwanamke? Mambo gani haya kwamba mimi nalala na mka hivi na tulala watu wawili? Yaani huu mtaa una nini huo? Hichi kijiji sikielewi kabisa. Mke wangu.
Nini tena?
Atakuwa ameenda wapi mwanamke sasa? Ehe, afadhali nimekuona. Afadhali acha kwanza nikuepue sije ukapotea.
Sasa nimfanyie nini?
Acha nikuepue hapo kwa sababu ya siku ya leo sielewi. Njoo hapa kwanza. Haya. Haya. Haya mke wangu, haya nao ni yapi na tumelala ndani wasafi?
Mume wangu, mimi nimetoka kisimani sasa hivi sijui.
Umetoka kisimani vipi mtoto na nitafutia nini? Kwa sababu tumelala nikiwa msafi. Wewe nimeamka ni mchafu, mwili waniuma. Haya yameanza lini hapa ndani na tuko wawili hapa ndani?
Pole sana mume wangu, wewe mwenyewe unajua kijiji chetu kilivyojaa wachawi hiki. Mume wangu.
Hata kama lakini mke wangu wewe umeamka vipi na wewe unakuwa umeamka sawa, lakini mimi
Nimeenda kisimani mimi mume wangu, naamka nakuacha mzima salama.
sasa mambo haya mambo gani sasa?
Ah, pole.
Huyu mtoto anitafutia nini?
Unajua tena pengine umekosea mtu amekuninio.
Huyu mtoto anitafutia nini mtao?
Pole pole.
Kwa hiyo sasa yani kila siku tuko mambo tuko ni haya.
Maji ya kuoga nikuletee bakuli.
Haya moja koga hata cheki. Hebu niletee basi nioge kwa sababu hata mimi sielewi. Sielewi kabisa yani kuendelea nini hapa mtaani.
Oh, sisi tufanye kazi yote tujiangalia kitu hakieleweki.
Mtaa. Huu mtaa vipi huu mtaa yani? Kwa sababu hata sielewi yani. Yaani leo yamekuwa haya yani leo mimi kwa mkabila yani namka mchafu yani. Na mke wangu. Hebu fanya haraka au maji niende shambani kwa sababu hata mimi sipaelewi ndio nimevurugwa kabisa usiku wa leo yani. Elekea huko chooni huko. Maji chooni lakini mtu asiuelewi sana. Ah. Ya gani mbona balaa? Hebu nichukulie zile kanda zangu viatu kwa sababu hali zenyewe hizi.
Ah, basi endelea kuoga acha nikakuandalia kabisa chai.
Sisi. Lete hivyo viatu. Lete hivyo viatu, lete hivyo viatu. Huu mtaa huu. Mtaa kero kabisa. Eh, fanya haraka basi. Ah, weka. Weka. Ah.
Haya, acha mimi niko ndani basi.
Haya, na fanya basi kitambo jimwagie maji hapa.
Yaani mke wangu sijui nichukuliaje yani.
Yaani kila najitahidi, kila nikijitahidi, lakini yeye sijui anaonaje yani. Huu mwaka kama sitaacha mtu sijui. Mwanamke yani haridhiki kabisa yani. Ndugu. Vipi?
Salama tu.
Vipi, mbona kama uko sawa ndugu?
Acha tu makubwa ndugu jamaa.
Makubwa gani haya? Mbona sikuelewi?
Kwanza nichoka nikuelezee mwanangu. Hata yani nasika kukorogeka swa yani.
Nini shida ndugu, niambie.
Ile juzi tulikuwa mimi na ndugu yangu tulikuwa kule baharini. Katika ndugu yangu Saidi, katika zile pilika pilika za kutembea hapa na pale kupiga marada, si wajua tena huwezi tulia nini pale pamoja.
Ndugu yako yupi huyo? Ah. Ah, naelewa.
Tutatembea mwanangu kama nini nini wa mchai mwanangu wantulia pale shona akachukua chukua dondoa dondoa vile vitu vyake,
Huyo mchawi mwamjua ama?
ni kinyanya fulani kikongwe naye katika leo kuongea ongea naye kampigia baba mpaka sasa hichi nikishika hivi nasikia maumivu sana yani.
Sasa aliwapiga nini? Kwani kwa mmemfanya nini?
Sana maana ati hatujamsalimia ushaona, hatujamsalimia akatupiga mba. Oh, mwanangu nilo mpaka sasa hivi nalikumbuka mwanangu, hata kimwona hivi.
Wewe mke wangu.
Babe.
Ah, ushafanya fanya maneno ama?
Eh.
Ah, keti tu. Nenda kumiminia maji tena.
Kwani nimeenda wapi? Ah, karibu chai.
Haya. Usijali mke wangu, karibuni tonya tonya maziwa. Wale ng'ombe wale bado hawajaweka maziwa, lakini si.
Eh. Mubariki chakula chetu tulichokipata leo.
Bana usijali, nitaenda kule nikachukua zile ndizi kule shambani. Tuje tu seti seti.
Huyo anachomeka.
Mbona chai iko moto hivi leo?
Yakuni hiyo.
Usijali, kesho kesho tena nani tuna mikate mambo na haya. Mkate, mkate. Ah, sasa mke wangu, lakini chai iko moto.
Ah, mume wangu yakuni hiyo chai.
Basi kula pole pole sio kasakamwa.
Niko sawa mume wangu. Basi kibakuli kama kwa jirani hapa.
Kwa hiyo mambo ya mchana itakuwa mambo gani?
Niletee mtile na chumvi kando hapo kwa wali tena.
Sababu nataka kwenda shambani kule.
Sijali.
Mke wangu mimi kutoka majuzi nalala, naamka mwili umechoka. Kwanza napalia kwanza ya leo. Ya leo yani nimeamka miguu michafu. Lakini siku zote ilikuwa nanyamaza naamka na mwili waniuma. Kwanza hapo kwenye mgongo hapa mke wangu hapa. Ah, hata mimi asante chakula kitamu, kama tumpata maskonzi, hata mimi niende kule shambani kachukua zile ndizi. Unajua kuna toto korofi.
Ah, ni kweli.
Hebu nigaie maji ya mkono hapo nioshe.
Nafikiri shamba lako liko pale pale nje.
Ah, pale pale sasa hivi na sitaki kusumbua kule. Ile panga yangu kwa wapi?
Uko pale ndani kule.
Kwa sababu nataka ndani katikati. Ah, wewe endelea kula.
Ah.
Acha mimi
Ningekutoa mume wangu lakini nina njaa.
ndo nakuona. Mke hatari. Kati sasa.
Usijali. Alafu ndizi zimepungua.
Si ndio naenda kule shambani sasa nikabeba ile mkungu nije nao kwa sababu kuna waizi watu wanaibia ndizi zangu kule.
Usijali. Kwa hiyo utapika hizo ndizi.
Ah. Ah, tutapika.
Leo miogo no.
Ah, tutapika miogo, tutapika hizo ndizi tu yani na samaki samaki. Hapo atakuwa ni sawa.
Leo raha.
Sawa mke wangu?
Ah, sawa.
Ah, basi. Mandizi zangu zimeenda wapi hapa mkungu mmoja?
Unajua marafiki
Kama sita maana tunatoka mbali lakini sasa kwenye elekea hapo hivi mwanzo
sikia, unajua nini, usichukue uamuzi wa haraka. Maybe hawa marafiki zake, ngoja hela ya chakula wampa, ya matumizi kila kitu,
kila kitu. Lakini yani ngambe haridhiki yani.
wamtimize haja zake.
Kila kitu.
Basi huyo onekana, ngoja tufanya hivi. Wanao shemeji, au mchunguze anayetoka naye au rafiki ambaye hapo nyumbani ni nani?
Itabidi nifanye hivyo ndugu.
Maana wajua marafiki siku hizi
Fanya haraka tuende.
Shamba hili. Yaani hata sijui waje leo. Lakini sawa, tutakuja mtoto wa mtu hapa nitakuja mpata hapa.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Tena wasikia kuja chukua hizo ndizi ambazo ndio nikafanyia ichaibia cha mchana hichi. Ni hao hao nimegeuka mpaka yani hapa kwenye ile shamba langu hili. Acha tu haya. Kwema. Ah, za wapi? Oh, ndoko juu. Sawa bana, acha mimi kwa sababu ndo zishaibiwa hata sijui nitafanya nini, acha nipafike fike nipasafishe hapa. Niwatengeze tena hoja zibe tena hizi ndizi. Ndio atanijua mimi ni nani. Haya haya bana. Salimia huko. Haya.
nitulia naasa.
Ndio nakuona akili iko mbali yani sielewi nafikiria nini.
Ah, basi mimi nafikiria ndugu yangu kaa akija ataniambia nini, tufanye nini ama shamba mwambia tufanye nini? Maana tumezidiwa. Maana matatizo kila siku walala, oh, umeoga vizuri kapaka mafuta, ukiamka asubuhi mama uko kama mndalima hana tubeba. Yaani mwenye mashamba ni wao, lakini sisi ndio wakulimia yani. Yaani tufanya kama si macharo kila siku usiku hapa ukilala wewe mwenyewe unajiona kwamba uko katika kitanda, kumbe hata kubeba na ungo huo wanakupeleka nini mashambani kula ndalima mpaka wasikia raha.
Ah, pole ndugu, sijali, mambo kawaida ndugu yangu. Acha mimi ni fike hivi, kuna mahali nilikuwa naenda kwa sababu shemeji yako tena yanikoroga, usimuelewi kabisa yani.
Ah, hilo jambo lako ndugu yangu tutafanyia kazi.
Sasa mimi acha niende hivi. Tunazidi kuongea ndugu yangu.
Asa asa, tutaonana inshallah.
Shwari. Inshallah.
Asa.
Ndio.
Nashukuru bana. Hebu njoo hapa tuje tuongee kwa ni kitambo kitambo. Vipi za masiku? Kitambo kweli yani.
Nashukuru. Nilikuwa nimeenda pahali sasa nimerudi hivi juzi.
Kitambo sana yani kitambo sana ndugu yangu. Yani paka yani nikakaa nikawaza leo Mungu tu ametujalia tumpatana.
Tushukuru alhamdulillah.
Sawa bana, niambie mazuri ama
Mazuri huu mtaa huu.
mtaa huu?
Umebadilika yani. Yaani sielewelewi.
Ndio kawaida, kawaida kubadilika, wewe ubadilike.
Maanake hapo nimeenda zangu hivi chini na ndugu yangu Hasani, mishemishe.
Ah, kwanza ngoja kwanza. Ah, kulikoni sasa?
Nilikuwa kuna ndugu yangu Hasani kule mishemishe zetu nini. Tukapatana bibi kubwa fulani pale.
Ah.
So tukaanza kuongea akatuambia, oh, msalimii nani na nini.
Kwa mje salimia.
Tujasalimia tutashangaa tukubwa tayari mabao tayari gaka. Hata akachanganyikiwa yani kila mtu akashika njia.
Ah, zapa mtaani ni hivyo. Ah, za mtaani ni hivyo bwana ndugu yangu.
Sijui nifikaje nyumbani.
Ndio hivyo za mtaani. Mimi mwenyewe pale nyumbani kila siku nikilala nikiamka na mwana mwili. Sasa leo sasa wakati ndio nimeenda pale wife ameniacha ameenda yangu. Huyu msolo nilokupata wapi amenipata vile vile. Mimi nikiamka pale nyumbani, daily pale na matatizo, mwili kuniuma. Yaani nikiamka mara nimechafuka chafuka. Yaani mbadilika hata sijui imekuwa vipi.
Maisha mtaa umebadilika.
Sasa kwani watu hawapendi kutuona shambani nikienda lawama. Nimeibiwa mikungu ya ndizi, nimeibiwa miogo.
Eh.
Yaani hata sielewi nifanye nini hapa nimekorogeka. Hata ni heri ninakupata ndio tunaweza tukanishauri tufanyeje kwa sababu ndio mambo yanazidi kuharibika hivi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu wewe tumepatana, najua tukipatana na watu wazima kama sisi, lazima tutapata jambo.
Lazima tukushauri.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu wewe utashauri vipi? Sababu mimi nimechoka matatizo, nimechoka kabisa.
Na shemeji yako kule naye nikimweleza naye anasema mimi nina wazembe nachukua vitu napeleka.
Ndio hivyo kama hawakuti hivi lazima.
Ah, sasa ndio maana cheki nimekufuata wewe, nilikuwa nikutafute vile leo nimekupata.
Ah, mimi kwa ushauri naona tu ushauri kutoka kwa mganga.
Unaweza ukanishauri.
Suluhisho.
Lakini kwa mganga si wajua hiyo ni shirki hiyo. Kisheria ya Kiislamu hatufai kwenda kwa waganga, shirki tutashirikisha Mwenyezi Mungu.
Ah, lakini hata kama hivyo hivyo tuende zetu. Maybe waweza tusaidia na pahali.
Kwa hiyo sasa wewe ni shirki yani ndugu yangu. Wewe hapo kwako wewe hapo ushauri wako una kazi kweli.
Lakini una wazo lako si baya kwa mganga. Ama wewe unaje?
Si baya, lakini sasa mpaka nimshauri shemeji yako. Je, shemeji yako mambo na Uislamu, Uislamu namtoa kwenye dini ya Kiislamu.
Naelewa.
Sasa hapo kikweli ndugu yangu ile swala lako acha nitalifanyia kazi afu nitakujibu, lakini kwa mganga sawa tutasaidika, lakini acha kwanza nimshauri shemeji yako. Unajua mimi na shemeji yako bwana.
Ushauri si shida, mimi nitakungojea tu.
Ah, sawa haina shida basi, acha mimi kwa sababu kwa naenda nyumbani sijamwachia kitu cha mchana.
Oh.
Najua ni kelele huko. Sasa kwa hiyo kwa hiyo sasa hata usijali tutapatana, tutaongea.
Najua tayari vurugu tayari. Sasa haina shida.
Sawa bana. Ah, shukrani bana.
Ah, shukrani.
Haya sawa.
Ah, sawa.
Mke wangu. Eh. Hello. Mke wangu. Ah, kulala huku kulikoni? Ah, kulikoni huko?
Ah, kuchoka.
Ah, bismillah. Ah, asante bwana. Ah, huko kulala lala. Ah, waumwa? Ah.
Kuchoka.
Kuchoka basi kazi gani ulizofanya na mimi natoka tu ninakuacha umekaa.
Fagia fagia hivyo vyombo vichafu.
Nashukuru mimi unajua mimi natoka mimi pirika pirika zangu huko. Mambo mazuri sasa hii hata nimeenda kule shambani. Lakini sema tu vile ndizi nazo zimendaibiwa kule. Sasa kwa ile usiku inabidi tutakula sima na dagaa.
We, haina neno. Vijana hao wetu hao mtaani.
Ah, si ndio hivyo?
Mimi nilikwambia eka kilili watu walinde pale. Wewe hukunisikiza.
Ah, lakini usijali, watakula watamaliza, si vitamia vingine.
Kabisa. Wewe niambie.
Ah, mimi hapa kusema la kweli na habari mbaya ama habari nzuri. Shona, napitana na mzee kati dakika kwanza. Napitana na mzee Saidi kule. Nikamsalimia, unajua ni kitambo yule besti yangu, sasa nimepatana naye. Tukaongea mawili matatu, lakini sasa kuna maneno ameniambia hayo. Sijui kama utaridhika nayo mke wangu, ndio maana nakuja kuchukua ushauri kutoka kwako.
Nakusikiza, ongea.
Wajua kuhusu vile ambavyo hapa ndani sielewelewi, mara tumeamka nimechoka na shambani kuibiwa. Ushaona?
Ah!
Sasa yule rafiki yangu ameniambia niende kwa mganga. Ili ningeenda kwa mganga tuweke ulinzi hapa ndani, ama mambo sijui kwa mkamchafu mara tu na minyoo minyoo shambani kwangu sielewi kinachopotea ni nini. Ili tupate kulindwa ama alionaje ile swali?
Kwa hiyo huyo mzee Saidi ndo amekwambia uende kwa mganga.
Ah, yeah.
Mume wangu, umeanza lini mambo ya ushirikina wewe? Umeanza lini mambo ya ushirikina?
Si kwamba tena ushirikina, si mimi sijaanza ushirikina.
Huo ni ushirikina.
Sasa mke wangu, wewe angalia
Yaani umetoka hapa nyumbani na inaonekana hata shambani hujafika. Umetoka nyumbani umeniaga waenda mahali fulani. Sasa hii wajeuza topic wasema umekutana na mzee Saidi, umeshauriana mwende kwa waganga.
shambani ndio nimefika mke wangu, sana sijakuja na kitu.
Hivyo vitu viko, hivyo vitu viko mtaani kwetu hakujua, vitu viko.
Sijakuja.
Labda hata wewe mwenyewe ulisahau ukapanda kitandani bila kuosha miguu. Ni ile sijakuangalia tu mume wangu nawe.
Mimi jana nilioga vizuri sana nikalala nikamka vibaya shambani kwangu kuibiwa kila siku.
Lakini kwa mambo na waganga sikushauri. Mimi kama wewe ni mambo na waganga niache. Salama.
Sasa mke wangu, lakini hiyo yote sijakwambia mimi na wewe.
Hakuna mke hapa.
Ushaona? Vile nikienda kwa mganga
Sasa mimi sitaki ushirikina. Ushirikina ndo siutaki.
sisi ushirikina tulinda hii nyumba na sitajilinda mazao shambani.
Mungu yuwalinda, wewe umuogopi Mungu wewe? Mungu yuwalinda.
Sasa mke wangu sasa hapo.
Amelinda ndoa mpaka miaka mingapi sasa hivi?
Hakuna
Atashindwa kutulindia sisi hilo shamba? Hakuna.
ni siku moja tu mke wangu, hakuna ushirikina Wewe ndio umesusa.
Sitaki, sitaki. Mimi sitaki. Naondoka, naondoka mume wangu. Mambo na waganga, mambo na waganga sina haja nayo.
Wewe ndio umesusa. Wewe ndio
Wewe mimi ushauri wangu nakupa wewe.
ah.
Muogope Mungu.
Ah. Hivyo enda.
Kwa heri, mimi naenda ndani.
Kwa hiyo ndio hivyo ndio umesusa hiyo. Yaani wewe mwanamke gani mafanikio yetu wewe apuuzia. Huyu mwanamke vipi huyo? Huyu mwanamke mimi nasimuelewi lakini ataelewa tu. Acha. Wewe mke wangu.
Usiniite.
Sasa utapika nini leo? Amechamkeka hapa sijui mwanamke aina gani huyo.
Kusanya kusanya, lakini ataelewa tu yani mwanamke. Eh, mama watoto. Haya, aishe basi.
Wewe chuma tuna.